Asante sana Mwenyekiti Otieno, ni kwa ajili ya nafasi ambayo umeweza kunipatia ili niweze kufundisha watu hawa ambao wamezunguka mahali hapa, ni kwa ajili ya kupata elimu inayohusiana na Mungu.
Dakika 15. Kwa hivyo zikifika dakika 10 bado 5, mwambie 5. Ona ni sauti inakuja hivi na sitaingia hapa ndani.
Nataka niongee tu kwa uchache kujiintroduce, alafu pia niweze kusonga mbele katika kuanza mada ya siku ya leo.
Kama unaona haupati vizuri, nikuwekee pale.
Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kufika mahali hapa katika mjadala huu ambao tulianza jana, kwa majina anajulikana kama Isaac Mbita, ni mkazi wa kaunti ile ya Kilifi, na katika mahali hapa si mara yangu ya kwanza, nimekuwa nikija hapa mara kadhaa, ni kwa ajili ya mafundisho ya Mungu.
Iko sawa. Hapo sawa. Ukitaka kumleta mwalimu hivi, msomaji wamleta hivi. Unaelewa? Hii
Na nataka pia ieleweke vyema kwamba mhadhara huu ama mihadhara ya aina hii haijaanza leo, wala ruksa ya kufanya mihadhara hii haijatokana kwa mtu yeyote yule, isipokuwa imetokana kwa maandiko ya Mungu.
akitumia dakika 10 umuonyesha hapa.
Unaposoma kitabu kile cha Isaya 1:18, maandiko ya Mungu yanasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Nini maana ya kusemezana? Kusemezana niweke jambo katika meza liweze kuhojiwa na pande moja na nyingine iweze kuhoji hilo jambo ili kuja katika muafaka. Ndiyo maana ya kusemezana. Kwa hivyo ruksa ya kufanya hivi imetolewa na maandiko ya Mungu mwenyewe.
Ikiwa ametumia dakika 10 muonyesha 10 tayari bado 5.
Sasa leo tunaangalia ni Mungu yupi wa kweli anayestahili kuabudiwa kati ya Mungu ambaye Waislamu wanamwamini na Mungu ambaye Wakristo wanamwamini, kwa sababu ni imani yangu ya kwamba hatuna miungu wawili ambao tunafaa kuabudu, lakini ni imani yangu ya kwamba kuna Mungu mmoja peke yake ambaye ni muumba wa viumbe vyote, ndiye anayestahili kuabudiwa na watu wote.
Alafu ikiwa ametumia dakika 3 bado dakika 1, umebeba dakika 1. Mwambie kwa mdomo, sawa?
Hiyo ndiyo imani ambayo ipo na watu wote wanafaa waiamini imani hiyo. Sasa ni Mungu yupi anayestahili kuabudiwa kati ya Mungu wanayemwamini Waislamu na Mungu wanayemwamini Wakristo? Kwanza nataka niweke msingi. Sifa kubwa moja ya Mungu ya kwanza ni uumbaji. Ili Mungu ajulikane kwamba ni Mungu, lazima awe aliumba.
Mimi nasimama hapa.
Naomba msomaji usomee kitabu cha Mwanzo 1:1.
Unaona inahesabu njoo.
Kitabu cha Mwanzo 1:1.
Unaona hapa dakika 2 ametumia.
Mwanzo 1:1 katika
Ehe.
Unaona ametumia dakika 2.
jina la Yesu
Sasa hapa ndo tunaangalia sasa.
Sawa sawa.
ninasema,
Maanake
Inasemaje?
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Sasa sikiliza, sifa mojawapo ya Mungu, na hii ndio sifa kuu kuliko sifa zote, sifa ya uumbaji. Mungu anasema aliumba mbingu na nchi. Huyu ni Mungu ambaye anatangazwa na Biblia na ndiye Mungu ambaye Wakristo wanamwamini, yaani ni muumbaji. Hii ndio sifa kuu. Sasa ili Mungu wa Waislamu awe Mungu, lazima kutolewa maandiko ya kwamba yeye ni muumbaji. Lakini maandiko hayo yakikosekana, atakuwa basi yeye si Mungu wa kufuatwa. Lakini haya maandiko, Musa ndiye akatuambia kwamba Mungu ni muumbaji. Acha Mungu mwenyewe aseme, je, ni kweli wewe Mungu uliumba ama ulisingiziwa? 45:12 kitabu cha Isaya.
45:10
12 kitabu ni cha Isaya.
inasema katika jina la Yesu, nasema mimi nimeiumba dunia,
Inasemaje? Ehe. Naam. Sasa maneno haya anasema Mungu mwenyewe. Nimesema sifa moja na sifa kuu ya Mungu ni uumbaji. Nasema Mungu mwenyewe anasema mimi niliumba ama nimeumba dunia. Endelea.
nimeiumba dunia, nimemhuluku mwanadamu
Nimeumba dunia. Tena nimemhuluku ama nimemuumba mwanadamu. Kwa wanadamu wote wameumbwa na Mungu, na anakiri katika Biblia kwamba nimeumba. Unaona, huyu ndiye Mungu. Na nataka niseme jambo moja. Mungu huyu lazima tumtambue kwa jina, kwa sababu miungu ni wengi. Miungu ni wengi ambao sio wale ambao wameumba, lakini yupo Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa. Lazima ajitambulishe kwa jina. Atakapojitambulisha kwa jina, ndiposa tutajua tunayemwabudu jina lake nani. Msomaji, naomba nifungulie katika kitabu kile cha Kutoka 6:2.
ipo Kutoka 6:2 Kutoka
Ehe, Kutoka 6:2.
Inasema katika jina la Yesu, inasema kisha Mungu akasema na Musa
Inasemaje? Naam. Mungu akasema na Musa akamwambia,
akamwambia, mimi ni Bwana, nami nilimtokea Abrahamu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
mimi ni nani? Sawa. Sasa Mungu anajitambulisha ya kwamba yeye ni Bwana. Unaposikia neno Bwana, si ni Bwana la binadamu, lakini ni Bwana wa viumbe wote, na ndilo jina mojawapo la Mungu, kwa sababu Mungu hana jina moja. Mungu ana majina mengi tu sana ya utukufu wake yeye. Sasa la kwanza ametamka hilo kwamba yeye ni Bwana.
Jua lapiga hivi hapa, itakuwa
42:8 kitabu cha Isaya 8 Isaya.
tena uende hivi kidogo.
Tunaangalia Mungu wa kweli ni yupi?
Wali wasimame huku ndio ionekane.
Kwanza tunafaa tumtambue kwa jina.
Walimu wasimame huku ndio ionekane.
42:8 Isaya
8 Isaya inasema,
Mwache akitaka hapo, si tuende pale.
inasemaje?
mimi ni Bwana,
Mwambie muonyeshe
Sikiliza, Mungu anasema mimi ni Bwana.
kuonyesha yako haionekani.
ndilo jina langu.
Tena anasema hivyo, Bwana ndilo jina langu. Kwa hiyo Bwana ni jina la Mungu. Unaona sasa, Mungu anajitambulisha kwa jina. Sasa hapa Muislamu ukipanda katika jukwaa, tuambie kwanza Mungu jina lake ni nani? Kwa sababu Waislamu anatuambia kwamba Mungu anaitwa Allah.
Kama hiyo ataka kusimama hapa, ufuate karibu.
Hivyo ndivyo anavyotuambia Waislamu. Nataka niweke wazi ya kwamba Allah si jina la Mungu. Unaona, Allah ni sifa, sio jina. Unaelewa? Ni sifa bali sio jina. Kwa sababu unaposema God ni Kizungu, kwa Kiswahili ni Mungu, kwa Kiarabu ni Allah.
Ona, mwambie ngoja atoa mic.
Jina lake nani? Ni kama useme kwamba kiongozi wa nchi ya Kenya anaitwa rais. Utakuwa umetoa jina, hiyo ni sifa, lakini tunataka jina lake. Ukisema ni William Samoei Ruto, ndio umesema jina la rais. Unafahamu? Lakini ukituambia Mungu anaitwa Allah, hujatuambia jina, umetuambia title yake. Tuambie jina lake anaitwa nani? Mwalimu wa Kiislamu akipanda hapa asituambie Mungu anaitwa Allah, hilo sio jina, ni sifa. Jina lake nani?
Mimi naona hivi Abdurrahman, walimu wasimame upande huu.
Hiyo ni challenge, ni challenge inaipeana mapema, kwa sababu mtaiona itasemwa hapa.
Mimi sina shida, mimi nitakuja nasimama hapa. Wao wasimame
Mimi nimetoa jina la Mungu, halafu nakupatia jina jingine, kwa sababu Mungu ana majina mengi.
watu wamezoeleshwa, watu wamezoezeshwa, walimu wengi wanasimama upande ndio
Msomaji,
Nipo
ile kushika picha yangu yashika sasa hivi.
Zaburi 43:18,
Nimekuja hivi, jua limeniacha huko.
Zaburi ya
83:18,
43
Hii ulifungua vizuri.
83:18, haraka haraka msomaji,
83.
18.
Huyu ni Daudi.
Unaona?
Ehe, anasemaje?
Unaona? Mimi nimeiona hapa.
83:18 inasema, wajua ya kuwa wewe
Sasa hapa naiona, naona iko balance.
Ehe,
uitwaye jina lako Yehova,
rudia tena jina lako.
uitwaye jina lako Yehova,
Kwa hivyo Mungu jina lake anaitwa
ndiwe peke yako uliye juu ya nchi yote.
ehe. Kwa hivyo hili ni jina mojawapo tena la Mungu, wajue kwamba wewe uitwaye Jehova, jina la Mungu.
Sasa dakika 8.
Unaona sasa? Kwa hiyo Muislamu ukipanda hapa, tuambie kwanza jina lake ni nani, halafu sifa zake. Unaona? Kwa hiyo Mungu wetu kwanza nimetoa kwamba sifa mojawapo aliumba. Kwa hivyo akifika hapa mwalimu wa Kiislamu atutolee katika andiko la Qur'an, Mungu mwenyewe anasema mimi niliumba. Hatutaki kutoke andiko aseme yeye aliumba, atamke kwamba mimi niliumba.
Umba.
Unasikia challenge hiyo? Kwa hivyo hapa tunaweka wazi, maandiko lazima yafahamike vizuri, lakini hiyo haitoshi. Tunashangaa na Mungu wa Kiislamu. Tunapohoji Mungu wa Waislamu tunahoji tukiwa na hoja. Unaona sasa, tunashangaa Mungu lazima awe na sifa zake ambazo ni za utukufu, sifa ambazo utakapozisikia utashawishiwa kumfuata.
Hapo iko sawa eh? Ameniadjust kidogo, kuna nini nitamwambia. Unaona hapa kidogo umeona vizuri.
Lakini sisi tunashangaa na huyu Mungu wa Waislamu na sifa zake. Msomaji, Qur'ani 102.
Nipo Qur'ani 102.
Ehe, 2:102.
Oh, 2:102.
Surati Bakara. Hebu angalia sifa hii ya Mungu wa Kiislamu.
100 na
2:102. Hapa tupo hapa sio kwa kubishana, kuweka wazi kila kitu ili watu wakaweze kufahamu na kufuata.
inasema,
2:102.
a'udhu billahi shaitani rajim. Nasema wakafuata yale walioyafuata mashetani, Wakadai kuwa walikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, kuwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu,
Ehe. Endelea. Ehe. Sawa. Bali endelea na aya. Ehe. Kuna mashetani, tunaambiwa kwamba zamani kulikuwa na mashetani waliokuja kufundisha watu uchawi.
Dakika 5.
Endelea.
Dakika 5.
na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili.
Ehe. Sikiliza, aya na malaika wawili. Hawa malaika wawili wanaitwa Haruta na Maruta. Aya akawatuma ulimwenguni wafundishe watu uchawi. Hii sio sifa ya Mungu. Mungu hawezi kutuma malaika wake wakafundisha watu uchawi. Tunashangaa na Mungu wa Waislamu. Wakristo tuna mashaka na Mungu wa Waislamu. Kwa nini atume malaika wafundishe watu uchawi? Mungu ni mtakatifu. Biblia inaposema kitabu cha Hesabu 23:23 na kwamba hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo wala Israeli hutapata uchawi. Lakini tunaona kwamba Allah Mungu wa Waislamu katuma malaika wawili wafundishe watu uchawi. Tuna mashaka na Mungu wa Waislamu, tunayo mashaka. Sasa leo tumekuja kuwatangazia Mungu tena kwa jina, sifa zake tumekupa. Yeye ni muumbaji, yani Yehova Mungu ambaye Waislamu wote mnafaa mumfuate. Halafu jambo jingine ambalo tuna mashaka na Mungu huyu, 45:17 kitabu cha Qur'an.
45
47:15. Piga 47:15 Qur'an.
47:15.
Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haraka haraka, muda unaishi.
Inasema
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim, mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu
Ehe. Sasa angalia, huyu Allah Mungu wa Waislamu aliwaambia kwamba siku ya mwisho wataingia peponi. Sasa angalia hii pepo ambayo huyu Mungu aliwaahidia, sifa zake. Endelea.
itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda,
Ehe. Sasa Allah akawaambia Waislamu huko peponi kuna maji yasiyovunda. Endelea.
na mito ya maziwa isiyoharibika,
Tena katika peponi kwa Waislamu kuna mito imejaa maziwa. Endelea.
na mito ya ulevi.
Sasa sikiliza, huko peponi kwa Waislamu Allah kaandaa mito ya ulevi, yaani mito imejaa pombe huko peponi. Mungu gani huyu ambaye anaweka pombe mpaka peponi?
15. Dakika 15.
Hebu jiulize, ni Mungu gani huyu?
15. Imebaki dakika 3.
Sasa Muislamu akipanda hapa atuambie hiyo pombe ambayo iko huko, ima hiyo mchang'aa ama ni Pilsner ama ni Tusker, akifika hapa atuambie pombe aina gani iko peponi. Mungu wa mbinguni hawezi kufanya mambo kama haya. Waislamu tunakwambieni siku ya leo ya kwamba mumwamini huyu Jehova Mungu kwa sababu ndiye Mungu mtakatifu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuambie ukweli, maana maandiko ya Mungu yanasema kwamba piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta. Lazima tupaze sauti ili watu waweze kukombolewa. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa kweli anayepaswa kuabudiwa. Naomba nisomee 780 Qur'an, ufafanuzi wake moja kwa moja, dakika 2 tu.
780 Al-Karim.
Ehe,
Inasema
inasemaje?
780.
Twende ufafanuzi wake moja kwa moja.
Inasema ufafanuzi wake.
Ehe,
Inasema 180.
naam, kuna mstari hapo nimekuwekea.
180 inasema na katika walioharibu utakatifu wa majina ya Mwenyezi Mungu.
180 kuna laini nimekuchorea blue hapo, kuna laini.
Inasema
Ehe, sikizeni, endelea,
walilichukua jina la Mwenyezi Mungu la Allah, yaani Mwenyezi Mungu, wakampa sanamu lao la kike,
endelea. Wakafanyeje? Sasa kuna sanamu la kike huko Maka
wakaliita
lilipewa jina la Allah. Unaona sasa, sanamu la kike. Mungu wetu hawezi kuchukua sifa za jina lake zikapewa sanamu, ikiwa na maana kwamba kuna sanamu moja huko Maka lilikuwa linaitwa Allah.
Dakika 1.
Sasa huyu Mungu hawezi kupeana sifa zake, jina lake, akagawanya sifa hizo na masanamu. Unaona sasa? Halafu Mungu wetu nimeshatangulia kwamba Mungu wetu ni mmoja, lakini unapouliza Waislamu watakwambia Mungu ni mmoja, lakini ukiangalia Qur'ani Mungu wa Waislamu si mmoja.
Dakika 30 seconds.
53:19, tumalizie aya hiyo nishuke.
53:10.
19 nimalizie aya hiyo niteremke.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Endelea.
Mmewaona Lata na Uzza
Sikiliza, Mungu wa Waislamu Lata, endelea, na Manata.
na Manati, Mungu wenu mwingine watatu.
Sikiliza, Mungu mwingine watatu. Wanatuambia Wakristo tunaabudu Mungu watatu, lakini wao ndio wanaambia kwamba Lata, Uza na Manata Mungu wenu watatu. Waislamu, njoni katika Mungu yule Mungu mmoja ambaye ni Yehova, muweze kumwamini na mkombolewe. Basi muda wangu umeisha, nitarudi kwa dakika 10 baadaye nisawazishe kabisa.
Unaona, wewe Mungu wako ni Yesu. Leo ndo tunaenda kumaliza mada. Wewe subiri, wewe muda wako ushaisha, keti unipe maiki sasa unisikilize mimi. Hebu nisomee nani Onyango tafadhali, 18:17 Mithali. Kwanza nimsalimie, nataka nimpe salamu. Mimi mada ya leo, kati ya Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo, nani Mungu wa kweli? Mimi nadhani huyo atakuja kusema Yesu. Hivi nyinyi Wakristo, huyo pasta wenu vipi? Kachanganyikiwa leo. Nyinyi mnapenda kuimba anastahili kuabudiwa, anastahili oh Yesu, anastahili haleluya, anastahili Bwana wa mabwana. Mimi nidhani atakuja kusema Mungu wake Yesu. Vile nimkorofishe leo, nimwambie wewe Yesu si Mungu. Yesu ni mtume wa Mungu, umechanganyikiwa. Alichokuja kufanya hapa, oh, ala ni hivi na hivi. Kwanza haitwi ala. Mungu wetu haitwi ala, anaitwa Allah, sio ala. Ala ni chombo maalum cha kuwekea, unaona bwana, eh? Kuna kitu kinawekewa pale, kisu pale, ndio inaitwa ala, lakini Mungu wetu anaitwa Allah. Pronunciation, matamshi ya Kiarabu unatakiwa ujifundishe. Tena leo nitakuonyesha ya kwamba hata huyo Allah yuko ndani ya mwili wako. Leo nitakuonyesha leo. Wafanya mchezo yao. Wewe unakuja kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mpira wewe. Unakuja kufanya mazoezi. Leo ndo tuna timu yenyewe, leo ndo nafanya mazoezi. Msomee huyo Methali 18:17.
Methali 18:17 inasema hivi, neno lililo bora zaidi inasema hivi, ajitetea kwanza
Inasemaje? Aha. Ndio. Biblia inasema ajiteteaye kwanza, kama huyo alipokuja mara ya kwanza hapa. Endelea.
huonekana kuwa ana haki,
Watu walikuwa wanamsikiliza, wengine wakasema no, yule pasta wetu anasema kweli yule. Endelea.
lakini jirani
Mimi jirani yake Sheikh Muhammad nilikuwa nimeketi pale namsikiliza.
yake huja nyuma na kumchunguza.
Endelea. Nimekuja namchunguza. Sasa namchunguza chunguza. Hivi kweli kati ya Mungu wa Wakristo na Mungu wa Waislamu yupo Mungu wa kweli? Mimi nasema hivi, kwanza Wakristo wanasema Mungu wao ni Yesu. Hilo la kwanza hilo. Kwa hivyo mimi nitaenda kupiga kauli ya kwamba Yesu sio Mungu. Pili, nizungumzie masala ya Allah. Amesema ya kwamba Allah ni sifa. Mimi nataka nikwambie hivi, 17 Qur'ani aya 110. Sikiliza, Allah ni nini? Ni jina lake ama ni sifa tu? 17 17 110 Qur'ani.
17 ndiyo 110 Qur'an.
Alafu nakupa sifa za huyo Allah, sifa zake ni zipi? Kisha tuje kwako wewe. Je, Yesu anaweza kuwa Mungu? Sisi Waislamu we believe in prophets, tunaamini mitume. Hata Yesu pia tunamwamini, lakini tunamwamini kama mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli, lakini is not God. Soma hiyo aya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam,
Bismillahir rahmanir rahim.
safi kabisa.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina.
kwa jina ya Allah.
Sikiliza hiyo aya inasema kwa jina, jina. Kwa hivyo Allah ndiyo jina lake, ndiye Mwenyezi Mungu wa Waislamu, Allah. Ndio maana utasikia msikitini Allahu akbar, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Aya nyinyi kwa nini Yesu? Kwa nini sasa nyinyi mnamwomba Yesu ilhali Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani Yesu anamwomba Mungu? Si mmechanganyikiwa? 17:1 Yohana, ushahidi ndio huu. Nyinyi mnamfanya Yesu kuwa Mungu na Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani anamwomba, Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani anamwomba Mungu.
17 ya
Sikiliza hiyo 17:1 kitabu cha Yohana.
17:1 kitabu cha Yohana, kitabu ambacho kinaleta nuru kwa watu wote.
Mada ya leo tamu kabisa.
17:1 inasema hivi, maneno hayo alisema Yesu
Ndiyo. Maneno hayo alisema Yesu.
akiinua macho yake
Yesu anamwomba Mungu, anainua macho yake kuelekea wapi?
kuelekea mbinguni
Yesu anamwomba Mungu akielekeza macho yake mbinguni.
akasema,
Subiri kidogo. Wakristo wanamwomba Mungu akifunga macho na kuelekea chini. Si mmechanganyikiwa huko? Yesu wakati anaomba Mungu anafungua macho anaelekea mbinguni. Wakristo leo wanafunga macho wanaelekea chini. Wapi Yesu kafunga macho? Je, anaifunga macho na kuomba anafanyaje? Hiyo pia nitafundisha. Soma hiyo. Yesu anasemaje hapo?
maneno hayo alisema Yesu akiinua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
Ndiyo. Ndiyo. Akasemaje? Nenda tatu hapo haraka haraka.
Tatu nasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ndiyo. Na uzima milele ndiyo huu.
wakujua wewe Mungu wa pekee
Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma.
na Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu katumwa na Mungu. Leo Wakristo wa Mombasa wanasema Yesu ndio Mungu mwenyewe. Sikachanganyikiwa huyu. Yesu katumwa na Mungu. Yesu ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo Mungu wa kweli ni Mungu wa Waislamu aliyemuumba Muislamu mwenyewe na aliyemuumba mpaka Mkristo. Huyu kaumbwa na Allah huyu. Huyu kaumbwa na Allah. Na ndio maana hebu muangalie Muislamu yoyote na Mkristo yoyote, utaona ana mikono miwili na kila mkono wa kulia kuna maandishi ya Kiarabu. Sisi Waislamu tunasema Mwenyezi Mungu ana majina 99. Hayo majina yake hayo yako na sifa zake, yako na sifa zake. 99 ukiandika 99 kwa lugha ya Kiarabu unaandika vile vile kama inavyoandikwa Kizungu 99. Katika kila mkono wa mwanadamu uko na namba 18 na namba 19. Kwa mfano, angalia upande wako wa kulia. Leo nakupa elimu ambayo huna hiyo pasta. Angalia upande wako wa kulia, utaona kuna mshale umekatwa kama 1 na utaona kuna V ambayo imeangalia chini. Kila mwanadamu kwa maandishi ya Kiislamu ukiandika namba 18 unaandika 1 na unaandika V inaangalia chini. Kiislamu unaandika hivyo. Ukitaka kuandika 81 angalia upande wako wa kushoto. Upande wako wa kushoto utaona kwanza ni V alafu 1. V iko upande wa kushoto, 1 iko upande wa kulia. Ina maana ni 81. Huku ni 18, huku ni 81. Chukua 18 plus 8, chukua 18 plus 81 unapata ngapi? Utapata 99 majina Mwenyezi Mungu. Hiyo nakupa data ya kwanza hiyo. Data ya pili ambayo ulikuwa huna. Jina la Allah, jina la Allah Kiarabu linaandikwa hivi, linaandikwa wahidi, alafu linaandikwa lam, lam na he. Angalia vidole vitano. Angalia, hebu njoo hapa, njoo hapa nani? Fanya hivi, nataka njoo angalia kule. Mkono huu. Angalia jina ile. Je, Kiarabu kiandika Allah, unaandika wahidi, alif, unaandika alif, unaandika lam, lam na he. Angalia Allah, alif, lam, lam na he. Jina la Allah, takbir. Wewe utaishi katika mazingira ya Mwenyezi Mungu Allah, utaishi katika majina 99 ya Allah, na utaishi katika mfumo wa Kiislamu Allah. Basi. Na ndio maana maumbile ya Mkristo na maumbile ya Muislamu ni moja. Macho mawili, pua ile ile, kichwa kile kile, miguu yale yale. Hii ina maana Mungu wangu mimi na Mungu wa pasta ni huyo huyo. Lakini wao wamechanganyikiwa, wanasema Yesu ni Mungu, ilhali Yesu mwenyewe ni nani? 8:40 Yohana, soma hiyo. 8:40 Yohana.
48 Yohana.
8:40.
8:40 kitabu cha Yohana. Nimefika pale mwalimu, nasema hivi:
Inasemaje?
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu
Ndio. Nani? Sasa tosha. Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Yesu mwenyewe anasema ni mtu. Haya, Wakristo wa Mombasa wanasema Yesu ndiye Mungu. Mada ya leo tunayojadiliana hapa sisi Waislamu na mapasta waliokuwa hapa, mada ya leo, kati ya Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo, nani Mungu wa kweli? Alichokuja kufanya hapa, kamwambia msomaji wake, hebu nifungulie kitabu hapo.
47:15. Subiri, subiri. Ikasema hivi ya kwamba pepo ambayo Waislamu wameahidiwa iko na ulevi ndani yake. Sikiliza vizuri. Amesema pepo iko na ulevi ndani yake. Sasa akauliza, ni Mungu gani huyo wa Waislamu anaweka ulevi kule peponi? Kwanza nataka nikwambie hivi, inaonekana hujasoma Biblia yako. Mimi nakupa aya, kama ni ulevi, mtu wa kwanza wa kutengeneza pombe ni Yesu. 2:6 Yohana. Ya kwanza hiyo nakufundisha kwanza. Alafu pili nakufundisha pepo ya Waislamu, huo ulevi ulioko peponi ni ulevi wa namna gani? Pia nitakufundisha. 2:6 Yohana, fanya haraka.
Yohana, neno la Mungu linasema hivi.
Wewe unafanya mchezo wewe. Unajifanya unadandia fuso kwa mbele.
2:6 Yohana anasema hivi.
Safi, soma hiyo.
Basi kulikuwapo huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi
Endelea. Endelea.
Dakika 5.
ya kunawa, kila mmoja anapata kadri ya nzi.
Bado 5. Haya. Nimeambia bado dakika 5. Endelea.
Haya, kila mmoja anapata kadiri ya nzio 2 3.
Endelea.
Yesu akamwambia, jazeni mabalasi maji, nao wakaijaza mpaka juu.
Yesu akamwambia. Endelea. Endelea.
Akamwambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa sherehe.
Safi. Sasa Yesu akasema tekeni mkampelekee mkuu wa sherehe. Endelea.
Wakapeleka.
Ndio.
Naye mkuu wa sherehe alipoyaonja
Mkuu wa sherehe alipoyaonja yale maji, unaona Yesu kumbe amefanya miujiza, ametengeneza maji kuwa divai, kuwa pombe.
yale maji yalipata kuwa ni divai.
Hapo vipi hapo? Wewe umeona pepo ya Waislamu kuwa na pombe ndani yake, hujaona Biblia yako Yesu anatengeneza pombe. Hiyo la kwanza nimepiga X. Jambo la pili, hiyo pepo ya Waislamu iliyoko mbinguni ambayo iko na ulevi, iko na sifa gani? Qur'ani 56:15 16.
56:15 Qur'an.
Qur'ani 56:15 inasemaje?
56:15 Qur'an.
Wewe fanya mchezo wewe. Hapa duniani hapa ndio tumekatazwa hapa tusilewe hapa. Hapa tumekatazwa tusifanye mambo ya haramu hapa. Lakini tukimaliza, tukipita mtihani, tukienda peponi, peponi tumewekewa starehe zote. Sasa kwa taarifa yako, pepo ya Waislamu iko na mpaka wanawake wazuri. Wewe umeona ulevi tu, iko na mpaka mahurul aini, iko na wanawake, unachagua. Unasema tu nataka mnene, anakuja pa. Unasema nataka mwembamba, anakuja pa. Wewe hujaiona hiyo? Soma hiyo 56:15 16 Qur'an.
56 ngapi mwalimu? Inasema hivi, kitabu kisichokuwa Daudi na bismillahi.
Ndio.
Watakuwa juu ya viti vya fahari vilivyotolewa.
Ndio.
Nitarudia.
Rudi, wewe umekosea kwa sababu umesema maneno ya kufuru.
Haya.
Wewe unyango, wewe msomaji umesema maneno ya kufuru.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Soma.
Watakuwa juu ya viti vya fahari vilivyotolewa, yani vilivyo na mapambo.
Endelea.
Watavigemea waelekeane, yani wanazungumza.
Endelea.
17 Wao wanazungumza, wawe wanamzungukia mvulana, watumishi watoto waume walio daima na sura na ujana za kupendeza, kwa vikombe na mabirika
Endelea. Endelea. Safi. Endelea. Kwa vikombe na mabirika
na gilasi za vinywaji
na glasi za vinywaji
vinavyotoka katika mito
zinazotoka katika mito. Sikiliza hiyo pombe hiyo. Endelea.
inavyoonekana mapito yake.
Endelea tena.
Hawatumwa,
Angalia vizuri, umekosea.
hawatatumwa,
Umekosea pia, angalia vizuri.
hawatatuumwa,
Hawataumwa. Ndio hivyo.
hawataumwa na vichwa.
Hawataumwa na nini? Wakinywa hiyo pombe, kumbe hawataumwa na nini?
Kwa hivyo na vichwa,
Hawataumwa na nini hapo? Hawataumwa na vichwa. Endelea.
kwa hivyo wala hawatatokwa na akili.
Tulia. Kwa hivyo pombe iliyoko peponi, Qur'ani inasema Waislamu watakapoingia peponi wakinywa hawataumwa na vichwa wala hawatatokwa na akili. Yaani unakunywa na uko sawa. Wewe wafanya mchezo. Ukisoma Mathayo 20:20 inatosha. Tunamaliza usisome hiyo. Na inakuwa haraka. Ukisoma Mathayo 20:20, Yesu anasema sitakunywa mzabibu huu bali nitakunywa siku ya kiyama.
Siku ya kiyama, siku ya peponi huko ndipo atakapokunywa. Haya sasa njoo pasta, utakaporudi hapa, vunja andiko la Yohana 2:6, bado moja. Vunja andiko la Yohana 2:6, Yesu anatengeneza pombe mpaka wanapatia watu wanalewa. Hiyo njoo uvunje. Mada ya leo, usiharibu mada pasta. Mada ya leo, kati ya Mwenyezi Mungu wa Waislamu na Mwenyezi Mungu wa Kristo, yupi Mungu wa kweli? Mimi nimethibitisha Mungu wetu ni Allah, Mungu wa kweli. Wewe njoo thibitishe Mungu wako Yesu wa kweli hapa, kufuke vumbi hapa. Hapa hapa kieleweke hapa. Yesu sio Mungu wala si mwana wa Mungu, bali Yesu ni mtume wa Mungu na ni nabii wa Mungu peke yake. 21:10 kitabu cha Mathayo, na nimaliza andiko langu nikiende nende nikaketi. 21:10 Mathayo.
21:10 kitabu cha Mathayo inasema hivi 21:10,
Mada nzuri. Alafu baadaye nikija ndio nilipitia ile maandiko yake kwenye vitabu vyake vingine sasa.
neno la Mungu aliye hai linasema hivi: hata alipoingia Yerusalemu mji wote
Ndio. Tulia, nimeambiwa muda wangu umeisha.
Haya,
Naheshimu muda, sitaki kuendelea sana. Nampisha mwalimu wangu.
Asante sana mwalimu wa Kiislamu kwa ajili ya kuenda vizuri na muda, si kwa ajili ya mafundisho, kwa ajili ya kuenda vizuri na muda. Kwa kushika muda umefanya haki. Kwa mafundisho nataka nikurekebishe kuanzia neno lako la kwanza mpaka la mwisho. Lakini nataka nishukuru kwa ajili ya jambo moja. Huyu mwalimu hakupingana na mimi ya kwamba Mungu wake aliteremsha uchawi. Hakupinga hilo. Na hii nashukuru sana kwa sababu umeungana na mimi ya kwamba Mungu wako kateremsha uchawi. Sasa hii sio sifa ya Mungu.
Nitakuja naivunja baadaye nikija
Mungu hawezi kuteremsha malaika wake ili aweze kufanya uchawi katika dunia.
Nimesahau. Nimesahau kupitia.
Sasa kwa sababu Mungu wako umekubaliana na mimi ya kwamba aliteremsha malaika wawili wakafanya uchawi duniani, ina maana siye Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni mtakatifu. Asante kwa kukubaliana na mimi. Jambo la pili ambalo amekubaliana na mimi ni kwamba peponi kwao kuna ulevi. Hili hakupinga, amekubaliana na mimi. Sasa Qur'ani inasema ulevi ni kazi ya Mungu ama ni ya shetani? 590 Qur'an. 590 Qur'an. Huyu mwalimu ni mwalimu mzuri mno, anakubaliana na mimi jinsi ninavyofundisha. 590 Qur'an.
590 Qur'ani, neno la 590 Qur'ani nasema hivi:
Safi. Je, ulevi ni kazi ya nani? Twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Enyi mlioamini, bila shaka, bila shaka ulevi
Aha. Bila shaka, bila shaka. Sasa sikiliza Muislamu, ulevi na kamari.
na kamari na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Aha. Endelea.
na kutazamia kwa mishahara ya kupiga ramli katika kazi ya shetani.
Aha. Soma vizuri.
Atarudia tena, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari
Aha. Enyi mlioamini, ulevi na kamari.
na kuabudia na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kuwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, vyote haya
Ehe. Naam. Ehe. Safi. Ehe. Sasa yote haya, yani ulevi, yote haya ulevi ni uchafu.
ni uchafu,
Endelea.
ni katika kazi ya shetani.
Ulevi Qur'ani inasema ni kazi ya shetani. Sasa huyo Allah akateremsha ulevi, halafu akatuambia ulevi ni kazi ya nani? Ya shetani. Kwa nini sasa aweke ulevi katika pepo yake, halafu wa ulevi uwe kazi ya shetani? Ina maana sasa kuna mchanganyiko ambao kati ya watu, kwamba hawezi kuwa Mungu wa kweli kwa sababu ameweka ulevi ambayo ni kazi ya shetani peponi. Hizi ndizo hoja ambazo ulifaa uvunje hapa. Lakini akatoa andiko akasema mimi siwezi kulivunja. Alitoa 6:2 kitabu cha Yohana Mtakatifu, yani Yesu akabadilisha maji kuwa divai. Hatujaambiwa alibadilisha maji kuwa ulevi. Unaona sasa tofauti ya huyu mwalimu, alibadilisha maji yakawa divai, sio maji yakawa ulevi. Unaona sasa? Kwa hivyo mwalimu lazima ufahamu divai ilikuwako mara mbili. Unaona, divai inatokana na matunda yale ya zabibu. Wakati zabibu zinapokuwa mpya, ile sio ulevi, lakini ulevi utatokea wakati ile yale matunda ya zabibu yamekuwa fermented, ndio unakuwa ulevi. Lakini pale ni nini? Ni Ilikuwa ni ile matunda ya mizabibu lakini mapya, ndiposa akayabadilisha pale na watu wakakunywa. Si habari ya ulevi, lakini Allah kafanya ulevi peponi. Halafu akaongeza tena kitu kingine, akasema kule peponi kuna wanawake wazuri, Waislamu na wanawake. Nakwambia hapo ndio kwao kabisa. Anasema tumeahidiwa mpaka wanawake mahurulaini wa peponi, anasema hivyo. Lakini Yesu Kristo anasemaje kuhusiana na peponi? Msomaji, Luka 20:34.
Ipo kitabu gani mwalimu?
Luka Mtakatifu 20:34.
Kitabu cha Luka 2:20.
20:34.
Nimefika pale kitabu cha Luka 2:24.
Anasema peponi kuna wanawake wataenda kuoa. Yesu anasemaje? 20:34 kitabu cha Luka.
2:24 anasema hivi mwalimu.
Haraka haraka mwalimu.
Kitabu cha Luka 2:24.
20:34 mwalimu. Luka 20:34.
Luka 20:34.
Mungu ana sifa zake. Na alichokifanya mwalimu ni amekuja kuungana mkono na mimi. Unaona? Alikuja hapa akasema Yesu sio Mungu. Mpaka mimi niliposhuka hapa sikuwa nimemtaja Yesu. Lakini kwa sababu anataka mfahamu Yesu zaidi, amekuja kumtaja yeye. Ama mpaka nashuka mimi, amesikia nikitaja Yesu? Sijataja Yesu. Lakini yeye kwa sababu alijiandaa kwa Yesu akachanganyikiwa hapa. Lakini hata kama umechanganyikiwa, tutakuweka sawa kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. 20:34 inasemaje?
20:34 anasema Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu
Yesu akawaambia, sasa mwanadamu wa ulimwengu huu ndio huoa na kuolewa, lakini
kuoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwe kuwa
wale watakao kwenda peponi kule,
wamestahili kuupata ulimwengu ule na ule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi.
endelea. Sasa sikiliza, wanaokwenda uzima wa milele hawataoa wala hawataolewa. Huyu Bwana anasema kule katika uzima wa milele kuna wanawake watakwenda kuoa. Unaona kuchanganyikiwa sasa, unaona kuchanganyikiwa. Kule hakuna kuoa, kule ni kumwabudu Mungu, sio kuoa tena. Kuoa ni hapa, uolewe ni hapa duniani, sio mbinguni. Na wewe vipi Muislamu? Kuoa ni hapa ulimwenguni. Yehova peke yake ndiye Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa. Kwa hiyo Muislamu ambaye anamsikiliza, Mungu tunamtambua na sifa zake, sio Mungu tu Mungu tu. Lakini Mungu wa Kiislamu hajatupatia sifa zake. Acha mimi nikutolee sifa zake, halafu angalie sifa hizi hazina upekee. Hakuna sifa ya Allah inayokuwa ya upekee hata moja. 112 aya ya kwanza mpaka ya 4, Suratul Ikhlas,
Suratul Ikhlas
aya ya kwanza mpaka ya 4, soma hiyo.
112 Suratul Ikhlas. Kwanza mpaka ngapi mwalimu?
Ya 4 soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe, sifa za Allah ndio hizi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa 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 na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Inasemaje? Ehe, safiri.
Sema Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Ehe, Qurani inasema ni moja tu. Endelea, endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote vya kuabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ehe, safi. Maliza.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala maliza aya. Sasa kwa Kiarabu inasema hivi, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ndiyo.
Yaani wanasema Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Anacheka mwalimu, najua hajui Kiarabu. Sasa hapa ndo ameingia shule kabisa hapa. Hapa ndo ameingia shule kabisa ya Kiarabu. Mimi tunamfundisha na lugha kabisa. Kwa hivyo anasema lam yalid wa lam yulad. Wanasema kwamba hii ni sifa mojawapo ya Mungu ambayo iko na upekee. Lakini hata anasema kwamba hii sifa haina upekee. Ukisema kitu fulani hakikuzaa wala hakikuzaliwa, ndio ina upekee. Kwa sababu hata hii simu haikuzaa wala haikuzaliwa. Sasa inafanana na Mungu wako. Unaona sasa? Sasa hii pia iko na sifa za Mungu wako, maana hii haijazaa wala haijazaliwa. Sifa za Allah sasa hizo. Kwa hiyo Waislamu nataka niwaambie, sifa za Mungu zina upekee, haziwezi kufananishwa na yeyote yule. Mungu wetu ni Mungu wa utakatifu. 23 23 Hesabu. 23 23 Hesabu. 23 Hesabu. Nikibakisha dakika moja utaniambia.
Hesabu 23:23.
Ehe.
Mwalimu pamefichika, utabidi utulie kidogo.
Haraka.
Kitabu cha Hesabu.
23:23.
Kitabu kizuri sana mwalimu sana.
Wanakuletea Mungu ambaye aliteremsha uchawi, watu wakafundishwa uchawi. Sasa Mungu gani huyu? 23:23 sawa.
Kitabu cha Hesabu 23:23. Nimefika pale mwalimu.
Ehe.
23:23 ndio inasoma pale.
Inasemaje?
Kitabu ambacho kimepatia watu nuru sana dunia hii.
Mwalimu haraka haraka, muda mwalimu, muda.
23:23 kitabu cha Hesabu.
Inasemaje?
Linasema hivi. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Haya.
Ehe.
Neno la Mungu linasema hivi.
Inasemaje?
Japo kuna upepo na wakili yake ya Mwenyezi Mungu. Hakika, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakika, hakika Mungu wetu wa Kristo anasema hakuna uchawi juu ya Yakobo
wala hapana uganga juu ya Israeli.
wala hapana uganga. Mungu wetu wa Kristo anasema hakuna uchawi, lakini Mungu wa Kiislamu anateremsha malaika wawili wanafundisha watu uchawi. Hawezi kuwa Mungu wa kweli Waislamu. Leo sikilizeni haya maneno. Haya ni mambo ambayo msikitini hamwezi mkafundishwa, lakini leo mna bahati ya kwamba sisi tunajitolea kukufundisheni aya hizi ambazo msikitini hamfundishwi. Naona muda wangu umekwisha, tutakuja kukutana katika
Haya, bismillahir rahmanir rahim. Huyu kijana kwanza namsikitikia kwa sababu alichokuja kusema ya kwamba Yesu alipokuja kutengeneza divai akasema divai sio pombe. Kwanza hilo alijua. Hilo la kwanza nitakufundisha ni kwamba divai ndiyo pombe. Pili, anachokuja kulalamika ni ile aya katika Qur'ani sura ya 2 aya 102, Mwenyezi Mungu kuwateremsha malaika wawili, kisha hao malaika wakawa wanazungumza na wanadamu na kuwaambia ya kwamba huu ni uchawi, Mungu anawapatia mtihani. Je, mtakubali kufuata na mtakataa? Hebu nisomee kwanza hiyo aya, maana yake huyu bwana anavyotafsiri na tafsiri makosa. Nisomee hiyo aya alafu niingie kwenye Biblia yake tuangalie Mungu katika Biblia anasemaje.
Aya gani mwalimu?
2:102 Qur'an.
2 Suratul Bakara 102.
Naam. Hii yani jambo la kwanza, la pili uchawi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Jambo la kwanza, la pili uchawi. Leo ndio utajua kwamba mimi nitakupatia aya ndani ya Biblia, kuna Yesu mchawi ndani ya Biblia. Hii aya nakutolea hapo sasa. Ruka sasa, wafanya mchezo na mimi hapa.
Mwalimu. Nimefika pale mwalimu.
Soma hiyo aya, isome Kiswahili.
Nisome Kiarabu Kiswahili? Aya sawa.
Ehe,
Wakafuata wale waliowafuata mashetani,
unaona, wakafuata wale waliofuata mashetani.
wakadai ya kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakafundisha watu uchawi
Endelea. Na Suleimani hakukufuru. Unaona, bali mashaitani. Endelea. Wakafundisha watu uchawi waliokuwa wakijua.
waliokuwa wakiijua wenyewe tangu zamani.
Endelea.
Na uchawi uliteremshwa na malaika sallallahu Muhammad. Aya, na uchawi uliteremshwa na upepo.
Endelea. Endelea.
Umenitatiza mwalimu, kaniwa radhi.
Haya, kwa sababu nataka kula muda wangu, kwa sababu wewe ni Kristo.
Upepo ndio umeupendua karatasi mwalimu.
Haya, endelea basi.
Aya, na uchawi uliteremshwa na malaika wawili, Haruta na Maruta, katika mji wa Babeli.
Endelea. Endelea. Sasa akifika hapa anaachia. Unaona, uchawi umeteremshwa na malaika, kwa hivyo Mungu anateremsha uchawi. Akifika hapa kazi yake ni kuwafurahisha Wakristo. Sasa anaendelea hiyo aya.
Wala malaika hao
Alafu niingia kwenye Biblia. Wasikiliza, wala malaika hao. Sasa pastor, unatakiwa ukiwasomea Wakristo wenzio Qur'ani, Qur'ani haisomwi kama gazeti. Usifike kipengele cha aya katikati ili kuwafurahisha Wakristo. Aya inaendelea ikisema wala malaika hao. Endelea.
hao hawakufundisha yoyote mpaka waambie, hakika sisi ni mtihani, sisi ni mtihani, sisi ni mtihani wa kutazamwa kutii kwenu.
Endelea. Hawakufundisha yoyote mpaka hao malaika wawaambie watu hakika. Rudia tena, sisi ni nani? Rudia tena, sisi ni nani? Endelea. Wakutazama. Unaona, kumbe Mungu anateremsha kitu hicho ili kumpima mwanadamu. Je, atafuata ama hatafuata? Tuulize Biblia. Je, wewe Mungu unaweza kuteremsha kitu kibaya ili kumpima mwanadamu? Biblia inasema ndiyo. Kumbukumbu 11:26. Hii ngoja iona.
Kumbukumbu la Torati 11:26.
11:26. Sikiliza Biblia sasa. Ndio.
Kumbukumbu la Torati 11:26.
Maana sija kaja hapa sema kwa hivyo Mungu Allah anateremsha uchawi. Sasa sikiliza Biblia yako hiyo. Alafu leo nakutolea Yesu mchawi katika Biblia. Hapo sasa ruka hapo.
Kumbukumbu la Torati 11
Ndio Biblia, mimi ndio daktari wenu. 11:23 26.
11:26, neno ambalo lilipakwa mafuta kabla, inasema angalieni na nawekea mbele yenu
Angalieni. Unaona Biblia inasema angalieni na wawekea mbele yenu.
hivi leo
Mungu anasema naweka mbele yenu
baraka na laana.
baraka na laana. Kwa hivyo baraka imetoka kwa Mungu na laana pia imetoka kwa Mungu. Endelea tena.
Baraka ni hapo mtakaofuata maagizo ya Bwana
Kwa hivyo ukifuata maagizo ya Mungu unapata baraka kutoka kwa Mungu. Endelea.
Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msipotii, ni hapo msipotii maagizo ya Bwana wenu.
Endelea. Endelea. Na laana ambayo imetoka kwa Mungu ni hapo msipotii. Ndiyo. Sasa inatosha. Kwa hivyo wewe hapa duniani ukikubali kufuata uchawi, ina maana utapata laana za Mungu, lakini usipofuata unapata baraka za Mungu. Kwa hivyo laana, baraka zote, hata huyo shetani mwenyewe. Sasa kwa taarifa yako pastor, huyo shetani mwenyewe tunayemwita Ibilisi kaumbwa na nani? Wewe ulioni hapo? Wewe unadandia fuso kwa mbele.
Dakika 5.
Baada ya dakika 5 nyingi hizo kumtoa katika Ukristo kumuingiza katika Uislamu. Na huyu akisilimu huyu tutafanya muadhin pale msikitini pale. Tutatela tu vile ni mweusi mweusi tutamwita Bilal. Lakini usiwe mwizi wa viatu hapa msikitini, maana wengine wanakuja msikitini kuiba viatu. Ukija pale unaadhini. Allah, alafu leo huyo pasta mjanja kweli. Eti anaisoma Qur'ani, Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kisha ananiambia mimi, oh yule shekhe hajui Kiarabu. Sawa. Sasa mimi sitaki kujua Kiarabu. Mimi pasta ukija hapa njoo uongee lugha ya Bwana Yesu. Umesimama hapo ukatuongelesha lugha ya Prophet Muhammad, ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana wewe unawafundisha Wakristo wenzio uongo, kumbe mtume wako ni Mtume Muhammad, unajua Kiarabu. Kama mtume wako si Muhammad na Kiarabu hujue, njoo utusomee lugha ya Yesu hapa, nijue wewe mfuasi wako ni Yesu. Hapo nimekupiga 1 nil. Hapo ukija ukisimama hapa utaanza kuteta. Hiyo nimeua kabisa hapa. Alafu Kiarabu ukitaka kujua, na nataka nikurekebishe. Kiarabu kikiongea ukibadilisha herufi moja tu, kama kwenye he ukaweka he, umebadilisha maana. Kwa hivyo wakati uliposimama hapa na kusoma Qur'ani ulikuwa hutamki vizuri maneno mengine, na nimerekodi hapa. Ukibisha na kuonyesha unatamka maneno lakini lafzi nyingine zinatoka vibaya vibaya. Kiarabu ukisema huwa al-khallaqu, umesema Mwenyezi Mungu ni muumba, lakini badala ya kusema huwa al-khallaqu ukabadilisha kidogo tu ukasema huwa al-hallaqu, maana yake Mwenyezi Mungu ni kinyozi. Kwenye he ukiweka he umebadilisha. Hapo vipi? Kiarabu nakijua sikijui? Haya, lugha ya Bwana Yesu njoo niambie hapa, unaijua ama hujui? Leo mada ya leo naimaliza kabisa leo. Leo hapa lights hapa nazika kaburi la Ukristo hapa kabisa. Kwa hivyo Wakristo na pasta wenu, acheni kusema Yesu ni Mungu. Pasta amekuja hapa akajitetea akasema, oh, mimi sikuja kusema Yesu ni Mungu, nimekuja kusema Jehova ndio Mungu. Eti ndio nikuache? Sikuachi pasta wewe na Wakristo wenzio, sikuachi. Nyinyi mnasema Yesu ndiye Mungu. Na pia mnatuimbia, mnasema anastahili kuabudiwa, anastahili oh Yesu. Hii si ina maana Mungu wenu ni Yesu? Sasa leo mbona unamkataa? Wafanya mchezo hapa. Mada ya leo, Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo, yupi Mungu wa kweli? Nisomee Qur'ani Suratul Baqara, sura ya pili aya nambari 255, verse of throne, Ayatul Kursiyu. Sikiliza maneno mazito hapa nakupa.
Suratul Bakara 100 na ngapi mwalimu?
255.
255.
Tena nakusomea Kiarabu kwanza.
Aha.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Lugha ya Mtume Muhammad hii. Njoo tusome Biblia kwa lugha ya Kiyesu Yesu hii. Unibatize. Fanya mchezo wewe. Soma hiyo.
2
55.
255.
Sikiliza Mungu wa kweli huyo. Allah Sikiliza Mungu wa kweli huyu. Alafu leo hapa nimekupa hesabu.
Haya.
Nimekupa hesabu mkono wa kulia, nimekupa hesabu mkono wa kushoto. Nikakuonyesha 99 majina 99 ya Mungu yako katika mwili wako pasta. Mbona ukuja kupinga hilo? Fanya mchezo we. Soma hiyo msomaji wetu.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Endelea. Ndiye mwenye uhai. Mungu wetu Allah hafi. Mungu wa Waislamu hafi. Nyinyi Mungu wenu wa Kristo Yesu kafa. Kama Mungu wenu Yesu kafa, kaburini siku tatu kakaa, Wakristo walikuwa wanaabudu Mungu yupi?
Dakika moja. Dakika moja.
Inatosha hiyo dakika moja, namaliza mdogo wangu. Usijali, leo uwanja ni wangu hapa. Narudia tena, Mungu wetu katika Qurani Allah hafi. Wakristo Mungu wenu Yesu kafa, kakaa kaburini siku tatu. Wakristo walikuwa wanaabudu Mungu yupi? Sikizazaji, pasta wenu huyu na wengineo waje watetee imani hapa. Mungu wa kweli wa Waislamu na Wakristo yupi? Oh, kasoma kitabu chingine pale. Angalia muda wangu kamera, angalia muda, sitaki kuchukua muda watu.
Bado, bado, bado.
Bado kidogo eh? Angalia muda wangu, sitaki dhuluma mimi. Alikuja akasoma kitabu chingine pale, eti Allah ni jina ambalo kwamba lilipewa sanamu.
Sekunde 15.
Nataka nikwambie hivi, hata leo hapa Kenya, hapa Mombasa, kuna watu wanajiita Ronaldo, kuna watu wanajiita Bebeto, wameitwa na watu baada ya kuonekana wanacheza vizuri, na wengine wakajiita. Muda umeisha eh? Haya, nitakuja baadaye katika maswali. Na kupongeza mwenyekiti. Kwanza mwenyekiti wetu, tuko na mwenyekiti mzuri, mwadilifu, tena mwenye msomaji mzuri. Mungu akubariki, akupe umri mrefu na maisha mazuri. Asante sana. Lakini mwenyekiti huyu, yuko wapi yule mwingine? Ah, yule, hata simtaki huyu. Afadhali ni Mkristo lakini ana uadilifu, anazungumza ya haki, anamkaribisha mwalimu basi, hapendelei huku wala huku. Na kupongeza, japo dakika zangu zinaendelea. Swali langu nataka nimuulize pasta, na pasta hakuna kurukaruka hapa. Swali langu, mada ya leo, kati ya Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo, ni Mungu yupi wa kweli? Swali langu mimi hapa. Nisomee Qur'ani sura 114 ya kwanza mpaka mwisho. Suratul Nisa, Suratul Ikhlas.
Suratul Ikhlas.
Sura 112. Fanya haraka haraka.
Sawa mwalimu.
Alafu nauliza swali jepesi. Swali ambalo kwamba hutaki hata kwenda shule. Swali jepesi kabisa. Na Wakristo sikilizeni vizuri. Sitaki ujanja kabisa. Fanya haraka haraka.
Mwalimu naitafuta, unajua hii imefichika pale Suratul Ikhlas. Imefichika.
Umeiona eh? Soma. Hivi inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Aya, soma hiyo.
Aya inasema hivi, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Sema. Qur'ani, Waislamu wanaamini Mungu ni mmoja. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kwa kusudiwa na viumbe vyake.
Mwenyezi Mungu Endelea.
Sote kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Na kumwomba. Endelea.
Hakika hakuzaa
Angalia vizuri. Qur'ani inasema Mungu wa Waislamu hakuzaa
wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
wala hakuzaliwa wala Qur'ani inasema Mungu wa Waislamu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Swali langu kwa pasta leo alijibu. Wakristo wanasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Je, huyo ndiye Mungu anayemwabudu? Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu watakuwa wangapi? Na huyo ndiye anayemwabudu? Hilo ndio swali langu jepesi tu, waje watuelimishe. Dakika 5. Mwenyekiti.
Haya, Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Halafu huyu mwalimu ana wivu sana, huyu mwalimu. Nimesoma Kiarabu, anasema mimi sijui kusoma Kiarabu. Hivi nimeongea Kiswahili hapa. Ile ndio Kiarabu pure, ile yake ya sijui Mwenyezi Mungu ni kinyozi, hiyo ni Kiarabu ya msikitini. Lakini hii ambayo nimeisoma ndio fasaha kabisa, hii ndio Kiarabu. Unajua wewe hujui Kiarabu imegawanyika mara mbili. Kuna ile Kiarabu ya ukoo wa Ban Hashim, halafu kuna Kiarabu ya ukoo wa Ban Umayya. Sasa hii elimu hajui huyu, lafidhi zinatofautiana. Alisoma wapi huyu? Mungu ni Mungu ambaye Wakristo wanamwamini. Nimetoa jina lake. Unaona? Nimetoa jina lake katika Isaya 43:8 ambayo ikasema kwamba Bwana ndilo jina langu. Sasa nilitarajia yeye pia atoe jina la Mwenyezi Mungu.
Akasema anaitwa Allah. Sasa Allah si jina, ni sifa. Tunataka jina la Mungu, kwa sababu hata hii simu ukisema ni Mungu Kiarabu utasema ni Allah. Sasa hili si jina, ni sifa. Tuambie jina la Mungu anaitwa nani? Hiyo ndio tunatafuta hapa, sio kurukaruka. Halafu swali ambalo ameniuliza tangu nianze mambo na mhadhara, hili swali ambalo ameniuliza ndilo swali rahisi kuliko maswali yote ambayo nishawahi kuulizwa. Anauliza Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, sio wanakuwa Mungu watatu. Nimetangulia kusema Mungu watatu wako katika Uislamu, sio Ukristo, na nikatoa ushahidi 53:19 Mungu watatu ni wa Kiislamu, sio wa Kristo. 53:19 Qur'an, soma hiyo.
53:19.
Unafanya mchezo.
Mwalimu wewe, yaani unataka kusema
53:19 Mungu watatu ni wa Waislamu, sio wa Wakristo. Soma hiyo 19, soma.
53:10, yaani unataka kusema kwamba Allah
Soma hii haraka haraka mwalimu.
inasema hivi 53:19,
Inasemaje? Sasa sikiliza, Mkristo na Muislamu, miungu watatu katika Qur'ani, soma.
haina udhu ila bismillahi.
Endelea.
Inasema, je, mmewaona
Je, sasa Qur'ani nakuulizeni Waislamu, mmewaona Lata, Uza na Manati
Lata, Uzza na Manat, Mungu wenu mwingine wa Mungu wenu mwingine wa
wangapi? Watatu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Katika Qur'ani kuna Mungu watatu, ndio Mungu ambao Waislamu wanaabudu. Lakini sisi kwetu sisi Mungu ni mmoja. Wakorintho wa kwanza 8:6. Wakorintho wa kwanza 8:6. Nikibakisha dakika moja utaniambia 8:6.
Wakorintho wa kwanza 8:6.
Je, Wakristo tuko na miungu watatu ama mmoja? Wakorintho wa kwanza 8:6, soma hiyo.
Nasema hivi, kitabu kilichotoka kwa Mungu mwenyewe, lakini kwetu sisi
Inasemaje? Lakini kwetu sisi Wakristo, kwetu sisi ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu, lakini
Rudia tena andiko hilo. Lakini kwetu sisi
sisi Mungu ni mmoja tu,
Wakristo wanaabudu Mungu mmoja, ndio maandiko. Sasa wewe aliye Baba
aliye Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake.
vilifanyaje? Ndio Mungu wa Wakristo, Mungu mmoja. Lakini akahoji Baba, Mwana na Roho, anasema hawa sio miungu watatu hawa. Sasa nataka nikujibu swali hilo, usiwahi uliza Mkristo yeyote tena mpaka kiyama, usiulizwa. Je, Baba, Mwana na Roho ni Mungu watatu ama ni mmoja? Tunaambiwa kwamba Mungu hana jina moja, Mungu ana majina mengi. Sasa hii Baba, Mwana na Roho si watatu tofauti, ni majina ya Mungu ambaye ni mmoja. Ushahidi msomaji, Mathayo 28:18, soma hiyo.
Kitabu gani hiyo?
Mathayo 28:18, soma hiyo.
Kama jana nasoma kitabu cha Yohana 5:1-7.
Dakika moja.
Soma Mathayo 28:18.
Mathayo 28,
Baba, Mwana na Roho ni majina, sio miungu. Soma hiyo
Mathayo 28 ngapi mwalimu?
18.
28:18. Kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Muda mwalimu inasemaje?
28 10 na ngapi?
18.
18 nimefika pale. Andiko linasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akasemaje? Akawaambiaje? Safi. Endelea.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza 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 kwa jina la Baba,
Basi nendeni kufanyaje? Mkifanyaje? Kwa mkiwabatiza. Tulia, nimesema Baba ni jina na si jina? Kwa jina la Baba, endelea.
kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba, Mwana, jina la Mwana na Roho. Haya ni majina, si miungu wa Kiislamu, mwelewe hivyo.
Na hiyo hiyo katika kitabu ya Yohana ya kwanza 5:7.
Shukrani. Mungu ni mmoja. Shukrani sana.
Mwalimu.
Nimerudi tena ni kwa ajili ya kuuliza swali, lakini nipo na muda wa dakika 3 kujenga swali langu. Sasa kwa sababu sitaki kumpatia mzigo, maana kiwango chake cha elimu nimeshakitambua, nikimpatia swali gumu hapa kutakuwa ni shida. Nataka nimpatie swali rahisi, kwa sababu unajua sisi walimu huwa tunaangalia ni walimu aina gani ambao tunajadiliana nao. Ukampata mwalimu ya kwamba elimu yake haijatoshana na wewe, unampatia swali ambalo Ni level yake ya kielimu. Sasa mimi sitaki kupatia swali gumu, nataka nitembee kidogo, halafu nitatumia tu muda wa sekunde 30 kumuuliza swali hilo ambalo anafaa kulijibu. Nisomee katika kitabu cha, kuna kitabu cha Waislamu kinaitwa Ar-Rahiq Al-Maktum, ukurasa wa 27. Nimekuwekea mstari hapo, ukurasa wa 27.
Nimefika pale ukurasa wa 27.
Nikibakisha dakika moja utaniambia niulize swali.
Haya, inasema hivi,
Inasemaje? Nimekuwekea mstari hapo 27.
mwalimu wewe,
Soma hiyo.
inasema hivi ya tatu, kuwa Halil alimpa binti yake Hubei utawala wa Al-Kabash wa Al-Kaaba, na akamfanya Abu Gabashan Al-Kuzrai kuwa wakala wake.
Sawa. Utawala wa Al-Kaaba. Sawa.
Abu Gabashan
Naam.
akasimamia Al-Kaaba kwa niaba ya Hubei.
Endelea.
Halil alipokufa kuasi, alinunua utawala
Halil. Al-Kaaba.
wa Al-Kaaba kutoka kwa Abu Ghashan kwa mitungi ya pombe.
Kwa nini? Al-Kaaba, Qur'ani inasema na vitabu vya Waislamu vinasema Al-Kaaba ambayo ni mahali patakatifu palinunuliwa kwa mtungi wa pombe. Unaona, ndiposa nimesema sifa za Mungu wa Kiislamu hazifanani na sifa za Mungu wa kweli. Kwa nini karuhusu mahali pa kuabudiwa patakatifu kununuliwe kwa mtungi wa pombe? Yaani pombe kapeanwa, msikiti mtakatifu ukakuja kwa Waislamu. Huyu ni Mungu kweli anastahili kuabudiwa? Haiwezekani. Nataka nikuulize swali katika Mathayo Mtakatifu 22:32. Nataka niulize swali hapo. 32.
22:32, kitabu cha Mathayo 22:32, neno la Mungu linasema hivi.
Haraka haraka.
22:32 inasema hivi.
Sawa. Inasemaje?
Nimefika pale mimi. 32 inasema hivi mwalimu, mimi
Sasa Mungu anasema mimi Mungu ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
ni Mungu wa Abrahamu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakubu.
Tulia sehemu hiyo. Yaani Mungu anajitambulisha kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ndiye Mungu wa kweli. Kama kweli wa Waislamu Allah ni Mungu wa kweli, andiko gani Allah ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Njoo ujibu swali hilo hapo.
Anataka haya, Allah ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu huko ndo kufilisika kwanza. Sasa mimi nakupa kashi kwanza, alafu nataka nirudie yale maneno yako kutoa mambo ya pombe na Alkaba. Lakini ili nikuonyeshe kwamba ndani ya Biblia huyo Mungu aliyeandika hiyo Biblia ama aliyetamsha Biblia, kuna maneno mazito ambayo nikiyasoma hapa leo leo utakimbia. Sasa kwa kuwa umeyachokoza, hebu wimbo ulio bora 3:5 kwanza nimsalimie. Nataka nimsalimie kijana. Nataka nimsalimie kijana. 3:5 wimbo ulio bora.
Wimbo ulio bora 3:5.
3:5. Alafu nimalize andiko kuhusu Nabii Ibrahim na Allah. Subhanallah. Swali zuri kabisa. Mada ya leo. Ninyi mnasema oh, Yesu Mungu, Yesu Mungu. Kumbe Yesu sio Mungu. Oh, kuna Mungu tena mnatangaza.
Wimbo ulio bora 3:5.
Tena mnatangaza kabisa kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Leo pastor anakuja akasema ya kwamba hawa sio Mungu, hizi ni sifa hizi, lakini Mungu ni mmoja. Yaani 1 + 1 + 1 is equal 1. Baya hesabu hiyo. Soma hiyo.
3:5 inasema hivi: na wasihi enyi binti ya Yerusalemu kwa paa na kwa wimbo ulio bora 3:5 hivi
Wimbo ulio bora. Sasa pastor sikiliza vizuri, hata anacheka. Angalia kidogo. Anacheka, anaona andiko halitapatikana. Usifunge miguu na mikono, andiko lipo mzee. Soma hiyo.
inasema hivi: mpendo wangu
Sikiliza Biblia hiyo, Mungu huyo
uliitia mkono wake, mpendwa wangu
Amrudia. Sikiliza Biblia inasema mpendwa wangu alifanyaje?
uliitia mkono wake
Aliutia mkono wake Sasa nataka uje uniambie kama Mungu wako anafundisha watu kutia mikono tunduni, ni tundu inayotoka kwenye nyoka ama ni tundu ya uchafu ama ni tundu ya namna gani?
tunduni,
Hebu endelea hapo chini.
na moyo wangu
Tena huo mkono ulipoingia tunduni, moyo wa huyo mtu ulifanyaje?
ukasisimuka
Ukaanza kusisimuka baada ya mkono kuingia tunduni.
kwa ajili yake.
Hebu tosha, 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 tosha. Mimi nimesema, mimi nimemwambia hata yule mwalimu, Haya ni mambo yangu nilipokuwa kijana, sasa hivi naitwa babu, naanza kuitwa babu sasa hivi. Kwa hivyo kijana, ukija na system ya maandiko kama hayo, hapo kuna Wakristo hapo wamesimama, wengine ni walimu, wengine ni mainjinia, wengine ni maprofesa. Sitaki nitoe maandiko ambayo yatawaudhi. Hapa nataka tuelimishe kati ya Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo, yupi Mungu wa kweli? Sasa mimi kwanza najibu swali lako kuhusu masuala ya Ibrahimu. Sikiliza Mungu wa Ibrahimu huyo. Qur'an 2:130.
Quran
Kwamba Mungu wa Ibrahimu ni Allah, huyu hapa. 2:130.
2:130.
Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tena hiyo nimekupa andiko moja tu. Sasa utakapokuja baadaye uje tuambie hiyo tundu ambayo umeingizwa mkono ilikuwa ni tundu gani Mungu anatufundisha.
Anasema hivi
Huyo Mungu wenu anatufundisha, utakuja utuambie. Soma hiyo.
2:130. Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Nani nani? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, nani nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
akaichukua dini ya Kiislamu
akaichukia dini hii ya Kiislamu?
isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu.
Ndiyo. Katika nini? Qur'ani nasema mtu yoyote ambaye kwamba hataifuata Uislamu, kumbe anampinga Ibrahimu, anapiga mila ya Nabii Ibrahimu na anakuwa mpumbavu. Kwa hivyo Mungu wa Ibrahimu ambaye ni Allah ndio yule aliyeteremsha Uislamu, ndiye Allah. Huyo ndiye Mungu wa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, sio Yesu. Yesu si Mungu, si mwana wa Mungu. Na kama Yesu ndiye Mungu, Mungu wenu kafa siku tatu kaburini. Mlikuwa Wakristo mnamwabudu Mungu upi? Leo namaliza mada, naona uwanja umetulia kimya. Umetulia kimya. Nimetoa andiko katika Biblia 2:6 Yohana. Yesu ameletewa maji, akatengeneza akabadilika kuwa divai. Mfalme amepelekewa, kwa amepelekewa akanywa, akaona mbona divai? Kumbe Yesu kabadilisha maji kuwa pombe. Divai ni pombe. Ukibisha naja nakupa aya hapa sasa hivi kwamba divai ni pombe. Fanya mchezo wewe. Fanya jifanya mjanja wa chura kurukaruka na bechi huna. Mada leo ni rahisi.
Sekunde 30.
Mungu wa kweli Allah.
Sekunde 30.
Sekunde 30, asa kumalizia sekunde 30 kabla sijamrejeshia mwalimu. Sasa hivi sihubiri. Naomba tu kidogo mwenyekiti tuzungumze na Waislamu. Sitaki kuhubiri, kisha nimrejeshie mwalimu dakika.